Hi guys, habari yenu? Kama kawaida Baba Kaunty shafika Kisumu. Huku ni Kisumu. Hatujakuja sijui kufanya nini, tumekuja kufanya ile ta Baba Kaunty deliveries. Venye niliwaambia kuna siku hizi kuna tunafanya some deliveries. Tulikuwa tunafanya zile delivery, tulikuwa tumeanza tukisema kama uko na goods unaweza katupatia tukupelekee majuu za majuu zikuje Kenya, but tumeamua kuweka pause kidogo because history ya Vietnam. So sasa tunafanya kama wewe uko majuu na unataka kutuma pesa tununulie familia yako kitu huku tumpelekee mashambani. Yes, hiyo ndo nafanya. So kwa hii niko hapa Kisumu, kuna client tumepata anataka nipelekee familia yake viti. So nimekuja hapa Kisumu ninunue huku Kisumu nipeleke ndani ya kijiji huko alafu nimpelekee. So nimekuja na gari ya usiku. Sasa is about na hizi Guardian, sasa is about ni 6 5 5 6 inaelekea. So nilishuka huku na ngoja ifike masaa moja alafu niende endelee na shughuli yangu. Kama kawaida, Baba Kaunty Deliveries, we are here for you. Mimi niliwaambia mimi ndio nakuja kwa ground. Mimi situmani, najileta mwenyewe. Sitaki blame game. That's why niliamua kupause hiyo ya goods because italeta shida bana. Hiyo mlifanyia nduta wa Vietnam. So mimi sitaki pia mimi nitumie kitu nipeleke nipate iko na cocaine. We! Kwanza acha tuweke pause because iko na masharti kidogo for now. But now na deal na wale wanataka kupeana goods kama zimefika Kenya wanashangaa itafika aje. Until next time, tuko hapa mpaka saa 3, saa 2 tufike huko, sijui inaitwa Nyalenda. So guys, nilishafika Kisumu venye niliwaambia, kama kawaida tunatafuta furniture na niliingia pale Facebook juu mimi mnajuanga tu mimi kazi yangu ni kutafutana na mtu, tukishapata tunafanya naye kazi. So tuko na Lucas hapa, ameshanikujia. Lucas, mwambie duka yake iko wapi?
Ah, duka yangu iko Nyamasaria next to Black Pearl Hotel.
Nyamasaria.
Naitwa Ebenezer Furniture.
Vanessa Furniture.
Yes.
So Nicholas sasa ndio nimepata customer moja, tukasema acha tumpatie hii kazi. Kuna wale hata wanataka kupata viti na uko around Nyanza, ni Vihiga pia, si ndio?
Vihiga, Kakamega, Kisii,
Kakamega. Ongea na Lucas for the first time naenda Nyamasaria. Hapa last time tulipita tu na kina Obina na demo Facebook hizi area. But leo tena tuko hapa. So watu wanataka viti, akona viti mingi, kuna recliner. Unasema ni recliner.
recliners. Yes, recliner, Chesterfield.
Chester. So sisi tunaendea Chester.
Yes.
Na ni kali kali by the way, msizione hivi hivi unajua.
Chester bed.
Esther, watu wadhaninge tu mpaka mko na beds.
Yeah, Chester bed pia iko.
Oh. So follow.
Table, coffee table.
Hebu ambie tena hiyo jina hiyo
Ebenezer Furniture.
Ebenezer Furniture. Sisi hapa inaitwa aje hapa?
Hapa Nyamasaria.
Oh, huko ndo Nyamasaria.
Yes.
So hiyo vitu zetu sisi tunaichukua alafu tunaipeleka Nyalenda. Nyalenda. Nyalenda huko ndani huko client na huko.
Yeah. Nyalenda Estate.
No, sijui niko kuna jina nimepewa, sijui niko Kotwara ama ko ndako, tukifika hapo tutajua tu.
Sawa.
Tufollow kina Nicholas pale, kama uko around Kisumu ama unataka kiti, niambie tu nikulink na Nicholas, atakufikishia. Kwanza anafanya pia delivery, ata very affordable. So guys, nishafika Nyamasaria. Nyamasaria iko fiti. Acha nionyeshe Nyamasaria. Sasa nini Nyamasaria? Nimekuja kuchukua sasa viti hapa. Nimetumwa na client. Huyu client ametoka no, niseme tu anaishi mbali, anatoka ni from UK. Sitamtaja jina, mimi sitatajanga client wangu jina, but anataka kiti fiti. Nikamwambia kama una trust Baba Kaunty, Baba Kaunty delivery ni hivyo. Huko mashambani wapelekei. Sometimes it's good, mimi nikipeleka wanashtukia tu. Kama huyu mwenye tunampelekea hata ajui. Nitampigia simu kama nimefika kwa hiyo center, hata ajui kama tunampelekea. That's how it is. Surprise your family. Si lazima unamtumia, unaniambia Baba Kaunty nataka unipelekee mahali fulani fulani. Kama sasa nimefanya za nimepeleka Eldama Ravine, Eldoret, Kitale. Kuna ingine wapi? Kuna ingine naningoja hapa. Kuna ingine, kuna some container inafaa ikuje.
Nichukue hapo nipeleke Kitale, nipeleke Nakuru, mavitu tu. Sasa watu wana trust na hizo Baba Kaunty Deliveries, tuko hapa kwa ajili yako. Nyamasari iko poa. Asubuhi. So hii ni chester ingine. Hatuwezi zitoa juu ya kwanza hii mpaka useme unataka juu zote ni mingi, afu huku kumenyesha mvua nje. So hii I think iko poa. Unajua pia kitu nilikuwa nataka kuangalia ni hizi handle. Kuna hii ya blue nimekutumia, alafu sasa kuna hii. Kuna recliner seats but acha tuchukue hii chesa venye ulisema. So tofauti tu ni rangi ingine. Nasikia kuna mtu alishachukupeana deposit. Sasa najua hawezi kataa. Juu alichukua alipeana, sasa unajua walikuja akaenda na ndivyo shida ni venye sasa tukupeana deposit. Sikia alipeana 50.
Brown zote.
Ah, mix. So guys, bado tuko hapa nya Kailongon kacho. Hapa inaitwa Nyamasa. Tuko Nyamasaria bado. Tushachukua kiti ya client. Zile pale. Niliwaambia mimi ukitaka kiti, especially kama unataka kiti inaenda Vihiga, Kisumu, Bungoma, wewe ongea na mimi. Mimi kama Baba Kaunty Deliveries tunakufanyia ile kitu. So client amechukua hii. Si hizi ni recliner, hapana hii. Hii inaitwa Chester 7 seater. Chester 7 seater ni hii. Ameshachukua. Hizi ni pillow zake zimewekwa hapo. Na venye nilisema tu kama kawaida lazima waambie tena wakupate watu. Mano Mike.
Nyamasaria.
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 Wabro hivi. Unupige mapewa.
Ebeneza Furniture.
Ebeneza.
Yes.
Sawa sawa.
Thank you.
Ibende do loso.
Homecoming furniture be wan gi gik mabeyo.
Eh?
Inyalo neno gi, I think anaweza chukua photo of some of the products we have here.
Abro duogo.
So karibu.
Sawa sawa. So guys ni hivyo. Tuko hapa Kisumu Nyamasaria, unaona? Tunaenda sasa Nyalenda. Ile ni Guardian. Tuko nje ya Kisumu tu Mombasa. Pesa di?
Utanipatia 25.
Ai, bana los gingano.
It's not about meeting any experience. Nice nyaka ichula.
Hey baba.
Donge anyise, awe ni ji mang'eny. Ma dwaro akili ok ji. Ji mang'eny to onge knowledge.
Songa nyuma, Sifa, songa nyuma.
Sanchez, piga picha. Ka video. Sanchez hajaweka, ajui pin. Ajui pin.
Inua kama unainua juu.
Eh, hiyo ni kubwa jowadwa. Wowe.
Msibiro duru koni.
Eh.
Twende. Twende. Umeingia? Utalipa.
Ya ye.
Imeingia.
Kama mko wengi.
Talipa.
Imeingia. Ah.
Ingiza pole pole.
Ndio hiyo nini imetoka? Hiyo, kuna kitu imetoka hapo.
Ingiza pole pole.
Hiyo imani.
Haya.
Kuna kitu imetoka.
Hizo zinawekwa, hizi ni button. Hizi ni button.
Ndio hiyo.
Kiti kuraruka ndio mbaya.
Hiyo ni ya mguu.
Haya, wadhi. Kuna mdongie.
Wewe unapiga kichwa yako.
Dongie ni golo moka chuni.
Hey, yawa iramo nama.
Nyithindo ng'eny.
Iramo na manadi.
Nyithindo gi ng'eny, inyalo rwako komni ka.
Koro shida mantiere dhoudi matinde, dhoudi matinde
Nitie experience, dhoudi yiecho.
Iketo gi mathindo.
Dhoudi gi joma kopo ni onge akili to yiecho kom.
dhoudi
Yawa.
Ng'eni Lazaro kosenyo.
kaka ma Rexil.